Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka pote pale ulipo. Tunaelekea kupokea taarifa yetu ya habari kutoka chumba chetu cha habari ili uweze kufahamu yale ambayo yamejitokeza katika maeneo tofauti duniani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio 14 Africa. Rais wa Kenya apuzilia mbali kauli mbiu ya Ruto must go one term. Afrika kuathirika vibaya wakati misaada ya kigeni ya Uingereza ikipunguzwa. Wanandoa wa Uingereza wanaoshikiliwa na Taliban wanaweza kufa gerezani, mtoto wao aonya. Watu zaidi ya 30 wameripotiwa kufa kwa njaa Gaza katika muda wa siku 3. Serikali ya Syria yakiri kufahamu kuhusu ukiukwaji mkubwa uliofanywa na Suwaida na watu wanaovalia sare za kijeshi wakati wa machafuko. Mfumo mpya unaodhibiti uandishi wa habari waanza kung'ata nchini Tanzania. Naam, natumai ubweri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio 14 Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Polisi nchini India amemkamata mwanamume anayedaiwa kuendesha ubalozi bandia katika jengo la kukodisha karibu na mji mkuu New Delhi. Walipata magari ya kifahari yenye vibandiko bandia vya leseni ya kidiplomasia. Harshvardhan Jain mwenye umri wa miaka 47 alidai kuhudumu kama mshauri wa ubalozi wa nchi kufikiria kama vile Sebago au Westastika na Ladonia. Jain alitumia leseni gushi za kidiplomasia, pasipoti za kusafiria na mihuri ya kuwalaghai watu kwa ahadi za kuwapa kazi katika mataifa ya kigeni, miradi ya uwekezaji na huduma za kifedha. Rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Wakili Boniface Mwabukusi amesema hatojiunga na chama chake cha kisiasa katika mchakato wa uchaguzi kwa sababu haamini kama mazingira ya sasa yanaruhusu uchaguzi huru na wa haki. Ameandika kwenye mtandao wake wa ukurasa wa X kuwa hatakiwi kuwa mtumwa wa kila uamuzi au mwenendo wa chama chake, hasa pale anapoona mwelekeo wake hauendani na dhamira yake ya kweli ya kupigania haki, demokrasia na maslahi ya wananchi. Amesema ni haki yake ya kikatiba. Serikali ya Uingereza imefichua maelezo ya mipango yake ya kukata misaada, huku msaada wa elimu wa watoto na afya ya wanawake barani Afrika ukikabiliwa na upungufu mkubwa zaidi. Serikali imesema mwezi Februari itapunguza matumizi ya misaada ya kigeni kwa asilimia 40 kutoka 0.5 asilimia na pato la taifa hadi 0.3 asilimia ili kuongeza matumizi ya ulinzi hadi asilimia 2.5 baada ya shinikizo kutoka Marekani.
Ripoti ya ofisi ya mambo ya nje na tathmini ya athari zinazoonyesha upungufu mkubwa zaidi mwaka huu utakuwa barani Afrika, huku kukiwa na matumizi kidogo katika afya ya wanawake na usafi na mazingira ya maji na hatari zinazoongezeka za magonjwa na vifo. Mashirika ya misaada yamekosoa hatua hiyo yakisema kupunguzwa huko kutaathiri watu walio hatarini zaidi duniani. Rais wa Kenya William Samoei Ruto amepinga wito unaozidi kumtaka kujiuzulu kupitia nyimbo zinazoongezeka za Ruto Must Go katika maandamano ya mitaani na mitandaoni, ambapo katika hotuba yake katika soko la hisa la Nairobi Jumatano, Ruto alihoji sababu za wito wa kuondoka kwake mapema, akisema viongozi wake wote wa Kenya hatimaye wameondoka ofisini ambapo alikuwa anazungumza. Miaka miwili iliyopita kumeshuhudiwa maandamano mabaya yanayoongozwa na vijana dhidi ya utawala wa Ruto kuhusu gharama ya juu ya maisha, ushuru, ukosefu wa ajira, ufisadi serikalini na mageuzi yake ya sera yanayopingwa. Mtoto wanandoa wa Uingereza waliozuiliwa kuna kundi la Taliban miezi 5 iliyopita amesema kuwa anahofia kuwa huenda wanaweza wakafia gerezani. Peter Reynolds miaka 80 na Baby miaka 76 walikamatwa tarehe mosi Februari walipokuwa wakirejea nyumbani kwao kutoka katika jimbo la kati la Bamiyan, Afghanistan. Hajulikani hasa kwa nini walizuiliwa. Mtoto wao wa kiume Jonathan Reynolds amesema afya yao ilikuwa ikizorota kwa kasi, huku baba yake akipata degedege kubwa na mama yake amekufa ganzi kutokana na upungufu wa damu na utapiamlo. Waziri wa mambo ya nje wa Taliban amesema wanapatiwa matibabu na kwamba juhudi zinaendelea ili kuwaachilia huru, lakini mchakato huo haujakamilika. Urusi na Ukraine za shindana zashindwa tena kukubaliana kuhusu usitishwaji wa mapigano, ambapo katika awamu hii msikilizaji ya pili tunajiunga na shirika la DW katika matangazo yetu haya ya Afrika Leo Asubuhi, ambapo ni habari, ripoti, uchambuzi, vilevile makala na burudani. Katika awamu hii ya pili huwa tunawahusisha DW ambapo wana tuweka vizuri katika awamu hii ya pili ya habari zetu za Afrika Leo Asubuhi, habari, ripoti, uchambuzi na vilevile makala na burudani, ambapo wakati huu basi ni kwamba Urusi na Ukraine zashindwa tena kukubaliana kuhusu usisitishwaji wa mapigano.
Hispania za Eurofighters na ndege za kivita za kisasa kuanzia mwaka 2040. Mazungumzo hayo ya Merz na Macron pia yaligusia sera ya Ulaya, vita vya Ukraine na Mashariki ya Kati na hata mazungumzo ya kibiashara na Marekani. Macron na Merz, ambaye aliingia madarakani mnamo mwezi Mei, wamekuwa wakifanya juhudi za kuongeza ushirikiano katika Umoja wa Ulaya, wakati ambapo rais wa Marekani Donald Trump ameyumbisha mahusiano ya mataifa hayo na Marekani. Viongozi hao wawili wamejadiliana kuhusiana na mzozo wa kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani baada ya Trump kutishia kuuwekea Umoja wa Ulaya ushuru wa asilimia 30 iwapo hakutofikiwa makubaliano ya kibiashara ifikiapo Agosti mosi. Macron alikuwa na haya ya kusema.
Technique, mais l'objectif est d'avoir une vraie convergence entre nous et avec évidemment la présidente de la Commission européenne pour avoir, de la Commission européenne pour avoir la finalisation la plus rapide et la meilleure possible du sujet tarifaire.
Lengo ni kufikia mapatano baina yetu na bila shaka pamoja na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya ili tulimalize suala hili la ushuru haraka na kwa njia bora iwezekanavyo. Huku Ufaransa ikiwa inaushinikiza Umoja wa Ulaya kuwa na msimamo mkali ili kuiwekea shinikizo Marekani, Ujerumani ni miongoni mwa mataifa ya Ulaya yanayosisitiza kupunguzwa kwa malumbano.
Asante.
Asante sana napozidi kusonga mbele katika hatua hiyo ambapo unapokea taarifa ya habari, vilevile ripoti, uchambuzi, makala na burudani, ambapo awamu hii ya pili tunahusisha shirika la habari la DW ambapo lina tufanyia na kutupambia Afrika Leo Asubuhi Sababu ya kutupatia ripoti kutoka katika maeneo tofauti, habari na mambo mengine ambayo yanajiri, na vilevile uchambuzi na makala yale ya burudani, ambapo katika sehemu hiyo ni kwamba Urusi na Ukraine zashindwa tena kukubaliana kuhusu usitishwaji wa mapigano, na ndio hali ambayo inajitokeza katika wakati ambapo msikilizaji nazidi kusonga mbele.
Ikizidi kuongezeka huku China ikijaribu pia kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kisiasa na Umoja wa Ulaya. Muda wa mkutano huo umepunguzwa kutoka siku 2 hadi 1 kutokana na kile kilichotajwa kuwa mgongano wa ratiba. Mkutano wa kujadili masuala ya biashara uliopangwa kufanyika siku ya pili mjini Hefei sasa utafanyika Beijing. Chanzo kimoja kinachofahamu vizuri mkutano huo kimesema pande zote mbili zinaweza kuafikiana juu ya swala la mabadiliko ya tabia nchi, japo hakuna uhakika wa kupatikana mwafaka katika masuala mengine. Uhusiano kati ya China na Umoja wa Ulaya ulidorora kwa kiasi kikubwa mnamo mwaka 2021 baada ya umoja huo kuwawekea vikwazo maafisa wa China kwa madai ya ukiukaji wa haki za binadamu katika jimbo la Xinjiang, hatua iliyojibiwa haraka na China kwa serikali mjini Beijing kuweka vikwazo vya kujibu mapigo dhidi ya kanda ya Ulaya. Uhusiano kati ya Beijing na Brussels pia uliingia doa kufuatia migogoro ya kibiashara katika miaka hivi karibuni iliyohusisha mauzo ya magari ya umeme yanayotengenezwa China, biashara ya nyama nguruwe, vifaa vya matibabu na madini adimu. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Guo Jiakun amewaambia waandishi wa habari kwamba mkutano wa leo unafanyika katika wakati muhimu, hasa ikizingatiwa kinachoendelea duniani kwa sasa. Guo ameeleza utayari wa China wa kushirikiana na Umoja wa Ulaya. Kwa upande wake, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, katika hotuba aliyoitoa hivi karibuni, alisifu maendeleo ya kiuchumi ya China, japo akasema kuwa nchi hiyo imejaza bidhaa zake kwenye masoko ya dunia huku ikiweka vizingiti kwa ufikiaji wa soko lake. Von der Leyen ameongeza kuwa hali hiyo kwa namna fulani imeisaidia Urusi kuendesha vita vya kiuchumi. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya unaoiita China kama mshirika wa ushirikiano, mshindani wa kiuchumi na mpinzani wa kimfumo, umesema unaona umuhimu wa kuboresha uhusiano wake na China, hasa katika kipindi hiki cha hali ya kutotabirika kwa mazingira ya kibiashara duniani. Baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza ushuru mkubwa kwa baadhi ya mataifa duniani, Von der Leyen alizungumza kwa njia ya simu na waziri mkuu wa China Li Qiang na kumweleza kwamba ni jukumu la Umoja wa Ulaya na China kuunga mkono mfumo imara wa biashara ulio huru na wa haki kwa wote.
Tukiachana
Ndio hali ambayo inajitokeza pote pale ulipo. Iwapo basi unaungana nasi, ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Awamu ya pili ya matangazo yetu tunashirikiana na shirika la DW katika habari, ripoti, uchambuzi na makala, vilevile na burudani.
serikali ya Syria. Mwenzangu Babu Abdallah amezungumza na mchambuzi wa siasa za eneo la Mashariki ya Kati Abdul Fatah Musa akiwa mjini Tehran nchini Iran, na kwanza amemuuliza kuhusu hasa kiini cha mzozo huo.
Kiini cha mzozo unaoendelea hivi sasa katika eneo la Swaida, mbali na kwamba ni suala la kutekwa huyu mfanyabiashara huya wa jamii ya Wadruz na kuwa ndio chachu ya kutokea mapigano baina ya jamii hiyo ya walio wachache ndani ya Syria. Kimsingi hasa chimbuko la kutokea hali tunayoshuhudia hivi sasa ndani ya Syria ni matokeo ya miaka au miongo mingi ya utawala wa ukoo wa Assad ndani ya Syria, ambao ndani yake umezifanya baadhi ya jamii za Syria kuwa ni jamii zilizotengwa, jamii zisizojaliwa na serikali kuu, na kwa hivyo kuchanganyika na miaka karibuni 14 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya nchi hiyo, yote hayo yamefanya hali ya Syria kama zilivyo nchi nyingi zenye muundo kama wa Syria wa kuwa na tawala ambazo ni za kiimla na kuwemo ndani yake hali maalumu ya kupendelea jamii moja na kukandamiza jamii nyingine. Wakati serikali kuu inapoanguka madarakani, kunatokea hali kama hii ya mchafukoge na kuwepo makabiliano hata ya kivita ya kikabila.
Baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba Israel inaonekana kuutumia mzozo huu kama njia ya kuimarisha ushawishi wake katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Lakini pia Israel hiyo yenyewe inakabiliwa na ukosoaji kuhusu hatari ya kuongezeka kwa mvutano wa kikanda. Unaziona nchi zingine zikiingilia mzozo huu, kwa mfano Iran?
Iran katika suala hili msimamo wake, kwa sababu turudi nyuma kidogo kwamba tunajua Iran ilikuwa ni mwitifaki wa serikali iliyoangushwa madarakani ya Bashar al-Assad, na serikali mpya sasa ya Syria haina uhusiano wa kidiplomasia na Iran, na tunaweza tukasema kwamba hata ile nafasi ambayo Iran ilikuwa nayo Syria sasa imefutika moja kwa moja. Lakini pamoja na hayo, tunapoangalia suala zima la umuhimu wa usalama wa kanda hii ya Mashariki ya Kati, Iran imetoa kauli kadhaa rasmi za kutetea suala la kulindwa umoja wa ardhi yote ya Syria, na imetoa taarifa kadhaa kupitia wizara yake ya mambo ya nje ya kulaani mashambulio ya Israel kuvamia maeneo ya Syria, kudhoofisha umoja na mamlaka ya kujitawala ya Syria. Kwa hivyo hofu ya kwamba Israel inaweza ikalitumia suala hili la mgogoro wa ndani wa Syria kama kisingizio cha kuzidi kujipanua kijeshi katika eneo hili la kusini, tukizingatia suala zima la umuhimu wa kistratejia na kimkakati au kijiopolitiki Syria ilivyo, haya yote bila shaka yatakuwa na nafasi ya kuzifanya nchi za eneo hili, na hata tumemsikia rais wa Uturuki Erdogan akisema wazi kwamba nchi yake haitavumilia njama zozote za kutaka kuipasua na kuigawanya Syria.
Naam.
Ni mahojiano haya yaliyoongozwa na mwenzangu Babu Abdallah akiwa na mchambuzi wa masuala ya siasa za Mashariki ya Kati Abdul Fatah Musa akiwa mjini Tehran. Tusalie hapo hapo Mashariki ya Kati. Licha ya kuwa hakuna uthibitisho wa mionzi kuvuja baada ya Marekani kuvishambulia vituo vya nyuklia vya Fordo, Natanz na Isfahan nchini Iran, kiwango cha uharibifu kilichotokana na mashambulizi hayo bado ni kitendawili. Uchambuzi wa mwandishi wa DW Kasri Erfan kuhusu madhara ya mashambulizi hayo na hatari inayoweza kutokea unasomwa studio na Bakari Ubena.
Mashambulizi yaliyofanywa na Marekani katika vituo hivyo vikubwa vitatu vya nyuklia vya Iran Juni 22 yalikuwa sehemu ya operesheni maalum ya Marekani chini ya Rais Donald Trump iliyohusisha ndege 125 za kivita zilizokuwa zimebeba mabomu yenye uwezo wa kupenya umbali mrefu chini ya ardhi. Kilichopewa uzito zaidi kwenye operesheni hiyo ni mashambulizi kwenye kituo cha nyuklia cha Fordo, kwani ndicho chenye ulinzi mkubwa zaidi na kimejengwa chini ya milima ili kukikinga na mashambulizi. Haifahamiki hasa ni lini Iran ilianza kukijenga kituo hicho, lakini kiliwekwa bayana mwaka 2009. Kina uwezo wa kuhifadhi takriban mitambo 3,000 inayotumika kurutubisha urani. Kituo kingine kilicholengwa na operesheni hiyo maalum ya Marekani ni cha Natanz ambacho ndicho kikubwa zaidi katika urutubishaji wa urani. Nacho pia kiko chini ya ardhi na kina uwezo wa kuhifadhi mitambo 50,000 ya urutubishaji. Vituo hivyo viwili vimeshawahi kulengwa na mashambulizi kadhaa. Maafisa wa Iran wanasema mashambulizi hayo ni pamoja na la mtandao la mwaka 2010 pamoja na mengine yaliyowahi kusababisha hitilafu kwenye kituo cha umeme cha Fordo, bila kusahau mlipuko kwenye kituo cha Natanz miaka 4 iliyopita. Mashambulizi haya yote tayari yamesababisha uharibifu mkubwa na kuathiri pakubwa uwezo wa vituo hivyo. Kama sehemu ya makubaliano ya nyuklia ya Iran na mataifa makubwa ya mwaka 2015, Teheran ilikubali kusimamisha shughuli za urutubishaji wa urani na kukibadilisha kituo hiki cha utafiti kwa miaka 15. Hata hivyo, baada ya Trump kujitoa kwenye makubaliano hayo katika awamu yake ya kwanza ya uongozi, Iran ilianza tena shughuli za urutubishaji katika kituo cha Fordo. Shirika la kimataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia IAEA liliarifu kuwa lilikuta chembechembe za madini ya urani yaliyorutubishwa kwa asilimia 83.7 ambayo ni karibu na asilimia 90 inayohitajika kuyarutubisha ili kutengeneza silaha za nyuklia. Isfahan ndicho kituo cha tatu kilicholengwa na Marekani katika mashambulizi ya Juni 22. Chenyewe kilikuwa kikiyatayarisha madini ya urani kwa ajili ya urutubishaji. Kwa lugha nyepesi, kituo hiki kilikuwa kikiibadilisha urani asilia kuwa gesi ya uranium hexafluoride inayokwenda kwenye mashine za vituo vya Natanz na Fordo kwa madhumuni ya kuirutubisha. Vyanzo kutoka serikali ya Iran vinadai sehemu kubwa ya urani iliyorutubishwa imehamishwa na kuhifadhiwa katika maeneo salama. Hata hivyo, vyombo kadhaa vya habari vimenukuu vyanzo vya Israel vikisema madini hayo yalikuwa kwenye vituo hivyo vitatu na hayakuhamishwa. Shirika la IAEA limesema halijabaini ongezeko lolote la mionzi kwenye eneo hilo.
Kwa kuwa hakuna vinu vya nyuklia vilivyolengwa moja kwa moja, hatari ya mionzi inaweza kuwa kuvuja kwa gesi ya uranium hexafluoride kutoka kwenye matanki yanayohifadhi urani iliyorutubishwa, mitambo au kwenye mabomba. Gesi hiyo ikitoka na kukutana na unyevu inaweza kutengeneza tindikali hatari inayoweza kubabua ngozi hata kuathiri viungo vya ndani vya mwili, na hilo ndilo linalohofiwa kwa sasa.
Asante.
Tazidi kusonga mbele msikilizaji, iwapo basi unatupata ukiwa maeneo ya Uingereza ama London ni saa 10 dakika 20, ukiwa katika eneo la Ujerumani ni saa 11 dakika 20, saa za Afrika Mashariki ni saa 12 dakika 20, vilevile katika eneo la Afrika ya Kati ni saa 11 dakika 20. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Awamu hii ya pili tunashirikiana na idhaa ya DW kwa ripoti, habari, uchambuzi, makala na burudani.
Ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini yako mikononi mwa waasi wa muungano wa AFC M23. Amina Abubakar anaeleza zaidi katika ripoti ifuatayo.
Katika ripoti yake iliyochapishwa mapema mwezi huu wa Julai, kundi hilo la vijana limeorodhesha jumla ya visa 47 vya mauaji, visa 75 vya ubakaji, watu 14 waliotekwa na matukio 66 ya uporaji, vyote hivi katika kipindi cha mwezi mmoja. Kama anavyofafanua Jules Ngeleza, mmoja wa vijana wanaounda kundi la kujitolea na aliyechangia katika kuandaa ripoti hiyo, madhumuni ya kundi lao ni kuhakikisha kuwa wanaofanya uhalifu huo watafikishwa mbele ya sheria siku za usoni.
Cette initiative vise
Lengo la mpango huu ni kuweka kumbukumbu na kuchapisha matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu ili kuhimiza kurejeshwa kwa amani. Pia ni kazi ya kumbukumbu na haki ili siku moja wahusika wa uhalifu huu wawajibishwe.
tôt ou tard.
Kwa mujibu wa Jules Ngeleza, hali inaendelea kuwa mbaya zaidi mjini Goma na katika maeneo jirani. Tangu kuchapishwa kwa ripoti hiyo mwanzoni mwa Julai, watu wengine wasiopungua 13 wameuawa kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa na kikundi hicho cha uchunguzi. Aidha, visa vingine 25 vya ubakaji vimeripotiwa hasa katika miji ya Goma, Sake na Rutshuru, kwa mujibu wa vyanzo vya kitabibu vya eneo hilo ambavyo havikutaka kutajwa majina. Baadhi ya wakazi wa Goma kama msichana huyu ambaye pia aliomba kutotambulishwa kwa jina, wanasimulia hali yao ya kukata tamaa.
Depuis leur occupation, je vis
Mbali na waliouawa wakati M23 walipokamata mji wa Goma, tangu walipochukua udhibiti, nimeona watu wawili kutoka mtaa wetu wakiuawa. Siku iliyofuata walikuja vijana wakaanza kuuliza maswali. Tunahitaji amani, tumechoka.
notre ville.
Asasi za kiraia za Kivu Kaskazini zina wasiwasi kuhusu ukimya wa serikali katika kuwatetea wakazi wa eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanachama wa mojawapo ya asasi hizo Justin Murutsi anasema wanajihisi kama wametelekezwa. Ni pengo hilo ambalo kundi hili la vijana wa Goma linajaribu kuliziba kwa kuorodhesha idadi ya waathirika waliorekodiwa mjini humo na maeneo ya jirani. Kufuatia tuhuma hizi, viongozi wa AFC M23 wanasema baadhi ya mauaji hayo ni ya ulipizaji kisasi unaofanywa na watu binafsi, hasa yale yanayowalenga wafanyabiashara ya ubadilishaji wa fedha. Benjamin Mbonimpa, katibu mkuu wa muungano wa waasi wa AFC M23, anasema hatua zimechukuliwa kama vile doria zilizoongezwa na kuweka kamera za usalama zinazoweza kufanya kazi gizani katika mitaa kadhaa ya Goma.
Na.
Ndiyo hali ambayo inajitokeza katika maeneo yale ya DRC, msikilizaji pote pale ulipo, ambapo wakati huu basi ni wakati mwafaka ambapo unazidi kusonga mbele au hujakosea, unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio 14 Africa, ambapo unapokea habari, ripoti, uchambuzi na makala, vilevile burudani kutoka washirika wetu ambao ni DW. Katika awamu ya pili ya Afrika Leo Asubuhi, huwa tunashiriki ama tunawashirikisha kwenye matangazo yetu.
Kidato cha pili katika mazingira ambayo asingependa kuyakumbuka. Makala hii ya wanawake na maendeleo inaangazia utekelezwaji wa mradi wa elimu haina mwisho kwa wasichana waliokatiza masomo ya kidato cha nne hapa nchini Tanzania. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Salma Mkalibala. Karibu. Elimu haina mwisho ni mradi maalum wa kuwasaidia wasichana ambao hawajamaliza kidato cha nne waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali, ikiwemo ya kupata ujauzito, ufukara ndani ya familia au kuugua kwa muda mrefu. Mradi huu unaratibiwa na Wizara ya Elimu hapa nchini Tanzania kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali la Karibu Tanzania KTO, huku serikali ikigharamia huduma zote kwa wanafunzi wanaofikiwa na mpango huo kupitia vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi, kama anavyoeleza mkurugenzi wa shirika la Karibu Tanzania, Maggid Mjengwa.
Yeye anachohitajika ni kufika kwenye chuo cha maendeleo ya wananchi katika vile 54, na kama ana mtoto, kama yuko maeneo jirani na chuo, inamaanisha kwamba anaweza kumwacha mtoto wake chuoni akaondoka naye saa 8 au saa 9 kurudi naye nyumbani. Lakini yule ambaye amemwacha mtoto wake kwa bibi atalala chuoni, ataamka chuoni.
Wanafunzi wote wa kike wanaosoma kupitia mpango huo wanapata nafasi ya kusoma kwa miaka 2 masomo ya sekondari kwa 50% na 30% anachagua kujifunza fani mojawapo ya ufundi, huku 10% akipata elimu ya ujasiriamali na 10% nyingine stadi za maisha. Wasikilize waratibu wa mpango huo kutoka mikoa ya Mtwara na Pwani, Maria Katambo na Helen Luben, wakifafanua zaidi.
Atasoma masomo ya sekondari, baadaye anasoma tena taaluma atakayetaka kupitia fani zilizopo katika chuo husika. Mfano kuna useremala, umeme wa majumbani na ushonaji.
Somo la stadi za maisha ni somo ambalo linawajengea vijana au jamii kwa ujumla hali ya kujiamini, hali ya kujitambua, hali ya kujielewa ili waweze kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kila siku.
Msichana yeyote aliyepitia changamoto ya kupata ujauzito ambaye yupo chini ya umri wa miaka 25 anaruhusiwa kujiunga na mpango huu wa elimu haina mwisho na ataendelezwa kielimu kutokana na ufaulu wake. Margaret Daudi, msichana mwenye umri wa miaka 19 ambaye ni mama wa mtoto mmoja, ni miongoni mwa wanafunzi zaidi ya milioni 1 walioshindwa kuhitimu elimu ya kidato cha nne mwaka 2021 kwa sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupata ujauzito.
Wasichana tunapitia changamoto nyingi, kama pale unapokuwa umebebeshwa mimba. Insho tunakuwa na wazazi afu ndio wewe walikuwa wanakutegemea usome. Kwa kweli hapo inaumiza sana.
Baada ya serikali kutoa fursa kwa wanafunzi waliokatisha masomo kurejea shuleni, Margaret amethubutu kurudi shule kupitia mpango wa elimu haina mwisho katika chuo cha maendeleo ya wananchi Mtawanya mkoani Mtwara.
Mimi nimechagua fani ya ufundi cherehani na ndo nilioipenda kwa sababu napenda kudesign. Wazazi wangu walifurahi na waliniambia nikaze buti.
Naye Rita Erasto, msichana mwenye umri wa miaka 24, alikosa kuendelea na masomo yake ya sekondari baada ya kukaa nyumbani kwa miaka 7 alipokatisha masomo akiwa kidato cha kwanza baada ya wazazi wake kushindwa kumwendeleza katika shule binafsi aliyoanzia kutokana na changamoto za afya na uchumi. Rita alipata nafasi ya kusoma elimu ya sekondari katika chuo cha maendeleo ya wananchi wilayani Mbinga mkoani Ruvuma, na sasa amehitimu elimu ya kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Aquinas iliyopo hapa mkoani Mtwara.
Nimejisikia furaha kufaulu, maana ni wengi wamesoma, wengine wamesoma miaka 2 wamefeli, lakini mimi namshukuru Mungu nimesoma mwaka mmoja, lakini nimefaulu vizuri.
Mpango wa elimu haina mwisho umekuwa na tija kubwa kwa jamii, kwani wasichana zaidi ya 2,000 wanafikiwa kila mwaka na mpango huo, na dhamira ya serikali ni kupunguza umasikini miongoni mwao kwa kuwapatia ujuzi endelevu. Lakini pamoja na hayo, mwamko unatajwa kuwa mdogo kwa baadhi ya maeneo.
Kwa sababu huku kwetu kusini naona ndo kama mwituko wa elimu umekuwa duni. Tulitegemea kabisa kila mwaka tu tunapata watoto 50, kwa sababu wakimaliza wanaingia tena wengine, inashindikana.
Changamoto za kifamilia kwa kiasi kikubwa zinadhoofisha ustawi na maendeleo ya watoto wa kike kupata elimu. Msikilizaji, hadi kufikia hapo ndo tumefika tamati ya kipindi hiki cha Wanawake na Maendeleo. Mimi ni Salma Mkalibala, kwa heri.
Asante sana Salma Mkalibala katika makala wanawake na maendeleo. Nafahamu kwamba pale msichana anasema kwamba ameamua kuchagua fundi cherehani, anapenda mambo ya design na kadhalika, na ufahamu kwamba kosi ya fashion and design inafunzwa hadi chuo kikuu. Kwa hivyo usichukulie tu wakati ambapo unaona ni fundi cherehani ukaweza kuona kwamba ukamdunisha. Dunia inaenda kasi sana, na ndio maana unaona kwamba kwenye maeneo tofauti kwamba wanalete mafunzo ambayo yanaweza kusaidia ili uweze kuwa ni mtu ambaye unatumia mikono yako katika njia ya ujasiriamali. Awamu hii ni awamu ambayo tunajiunga, awamu ya pili ambayo tunajiunga kila wakati na shirika la DW katika makala tofauti, habari na ripoti na vile vile uchambuzi.
B, Hotbird 13G na SES 5. Hadi tutakapokutana tena hewani.
Ambapo wakati huo basi tuna basi katika habari, ripoti, uchambuzi, makala na burudani, imekuwa ni fahari yangu kuweza katika hatua ambayo tumeweza kujiunga na shirika la DW. Asante kwa kujiunga nasi. Unaweza kufuatilia katika mitandao yetu ya mawasiliano ambayo ni Facebook, Instagram, TikTok, anwani ya Radio Fortune Africa, bila kusahau kwenye ukurasa wetu wa YouTube, na ni jina ni Radio Fortune Africa.
Na tovuti yetu ni Cantona Digital, ambapo namna hiyo .wordpress.com, cantonadigital.wordpress.com ndio tovuti ya kwetu, ambapo unachukua nafasi nzuri tu ya kuweza kutufuatilia msikilizaji, na inapendeza wakati ambapo unachukua muda wako kuweza kutufuatilia. Moja kwa moja tunaelekea kupokea Kiziba Mkonga, ambapo kabla ya kupokea Kiziba Mkonga ni kwamba tunakuomba simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450852178 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo ni yetu, safari ni yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Katika awamu hii ambayo basi ni ya mwisho kabla ya kupokea kipindi cha Good Morning Africa, ni sehemu ya Kiziba Mkonga, ambapo hapa nondo huwa pia Mungu anatusaidia sana kuweza kupatia nondo ambazo zinaweza kusaidia maishani. Msikilizaji pote pale ulipo kwenye Kiziba Mkonga cha sasa, maisha ndivyo yalivyo, ni ama uwe kwenye meza au uwe kwenye menu. Haya maisha utajipata uko kwenye meza, hapo unakula na umma, ama uko kwenye menu unasubiria wakutupie tu makombo pale nje ule. Na hapa nipo ni hatari sana. Maisha, jipange na muombe Mungu sana uwe kwenye meza, maana hapo huwezi kusukumwa kama vile wanavyosukuma mtu. Wewe ndiye unaamua kwa sababu uko kwenye meza. Na ukijipata kwamba kwenye maisha uko kwenye menu, wataamua kile ambacho utakula, wataamua kile ambacho utakifanya, wataamua kwa sababu kampuni ni yao, shirika ni lao, wao ndio wanaamua. Wataamua kufukuze kazi, wataamua kupangia ratiba ambazo labda ni mbovu, wataamua kutokulipa vizuri, wataamua kufanya chochote kwa sababu wao wenye usemi, wako kwenye meza. Na iwapo uko kwenye meza, mshukuru Mungu. Sio nguvu zako ama akili yako ama ujanja wako ndio maana umekaa kwenye meza. Kila wakati mimi hupenda kuangalia sana maisha ya mfalme mmoja. Mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Uria. Uria. Uria alianza na alimaliza vibaya. Watu wengi watamaliza vibaya kwa sababu ya tamaa walizonazo. Daudi ambapo anachukua nafasi ya kuweza kumtafuta Uria ili aweze kumwangamiza kwa sababu ya tabia ambazo Uria hakukuwa nazo. Na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa vita. Sasa Daudi anamtafuta sana Uria ili aweze kufunika dhambi ambazo ameweza kuzifanya, kwa sababu ya tamaa ambazo Daudi alikuwa nazo kama mfalme. Msikilizaji, ilimpelekea sana huyu Daudi kuweza kufunika funika zile vitu ambavyo alikuwa amezifanya, lakini Uria alikataa. Ndiyo alimaliza katika anga ya vita vibaya. Huyu kamanda anatetea taifa lake, Kwa sababu ya tamaa ya mfalme Daudi. Watu wengi katika maisha huwa wamefunikwa funikwa upofu. Haya maisha tunayoishi wamefunikwa na upofu fulani tu. Watu wamefanya makosa kule, alafu anakuja na kuwekea ile damu ili uweze ukabebe mgongoni. Uria hakukuwa amefanya makosa yoyote, lakini akawekewa tu kwamba hey, kuja, kwa sababu mfalme amefanya makosa, anataka kumfunikia huyu Uria. Watu wengi wajafanya makosa, mfano wa Uria hajafanya kosa, lakini unapata kwamba sasa ndio wanafunikiwa tu. Ufisadi unapotokeza, fulani ndiye amechukua, ameiba, ya fulani amefanya. Uria alikuwa kwenye vita, anapigania taifa lake, kamanda mzima, ya mfalme amefanya makosa, ya amefanya makosa, lakini sasa anataka kuja kufunika yale makosa. Mungu akampatia Uria hekima. Kuna vitu ambavyo usikubali kwa sababu utapata katika anga ya kumaliza vibaya. Watu wamefanya vitu zao, wamefanya setting zao vizuri, alafu baadaye utajipata ndani. Ya? Mwisho wa siku watakuwa na kufunikia wewe usipokuwa makini. Daudi alikuwa amefanya makosa kulala na mke wa Uria ambaye ni Bathsheba. Akawa amefanya makosa, amelala na mke wa wenyewe. Ya? Uria yuko kwenye vita kule, ni kamanda, yuko vitani, anataka kuona kwamba wanashinda vita, ako kwenye battlefield. Na huku mfalme anafanya uzinifu na mke wa wenyewe. Alikufa ndio, Uria alikufa ndio. Ya? Alikataa kwenda nyumbani, alikataa kumtii mfalme. Kuna vitu ambavyo huwezi kubali mfalme akakuwekea kwenye mabega ukabeba. Unakataa, sema hapana, huwezi niwekea hii. Ya? Ndio, unajua kwamba hapo ni hatari, lakini kuna watu ambao wanakubali tu kwa sababu mdosi amesema kwenye hizo ofisi. Wanakubali tu. Wanakubali tu kwa sababu mdosi amesema. Ya? Wanakubali tu. Ya? Wanakubali. Kuna maeneo ambayo hata unaona kwamba hapa wanakupeleka kwenye shimo, unakubali tu. Ya? Mwisho wa siku pale unaenda unafinywa huko kwenye shimo. Simama na ukweli. Maisha ndivyo yalivyo. Ni ama uwe kwenye meza au uwe kwenye menu. Daudi alikuwa kwenye meza, anakula, anaamua hadi mke wa wenyewe atamchukua, akafanya uzinifu naye. Alikuwa kwenye meza. Uria alikuwa kwenye menu. Hasa wewe mwenyewe ndio unaamua uwe kwenye meza au uwe kwenye menu. Ninapomalizia msikilizaji katika hatua hii ni kwamba kuna mfalme ambaye anaitwa King Uzia. Ndio maana nikaanza kwa kukueleza pale hivi Uzia hakuwa Uria. Mfalme ambaye alikuwa anaitwa King Uzia alimaliza vibaya sana. Alimaliza vibaya sana. Ya? Alianza vizuri akiwa anampendeza Mungu, lakini ile kiburi chake, ile pride aliyokuwa naye, ya? Ya. Na akataka kukua, anaweza fanya hata kazi ya uchungaji. Ya? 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 Ya. Alimaliza vibaya sana. Ya? Alimaliza vibaya sana. Huyu Uzia alimaliza vibaya sana. Ya? Pride and downfall zilimpata. Kuna watu ambao watapigwa na uko wali kwa unyenyekevu wakimpendeza Mungu, lakini imefika mahali wakakuwa na kiburi. Wengine wamekuwa ni wanadamu ya mauaji, wameua destiny za watu wengi, na wataishi maisha ambayo ni ya utumwa na kupigwa na ukoo Wamewatesa wengine. Wengine wanaweza cheka leo kwa sababu wako vizuri kwenye maofisi, mambo yanakwenda, wanaiba na kalamu, wanafanya wanavyohitaji, lakini waangalie watoto wa watoto wao. Uishi miaka mingi, utashangaa huyu ndiye alikuwa ni mtoto wa fulani. Ala, kwani kuliendaendaje? Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.